Chaguliwa. Power is very temporary. Power is very temporary. Sisi tumeona vile mambo yanafanyikana. Wewe kama ni MP, wewe kama ni governor, hata kama ni president. Mimi wakati Mzee Moi alikufa nilikuwa PC Rift Valley na mimi nilisimamia matanga ya Mzee Moi. I was the first person kwenda Kabarak. Watu waliwacha mzee wakati alitoka kwa kiti, watu wakawacha kwenda Kabarak. Mzee alikuwa anakaa Kabarak peke yake na askari ya GSU. I say this because I was there. Niliona. Ile power yote Mzee Moi alikuwa nayo, wale marafiki wake wote walikuwa marafiki zake kwa sababu he was the president. Ukiondoa hiyo kiti, hao wananchi mnaona hii hata Kutelo wanasema at senator ama nani. Ukitoa tu hiyo senator 95% wameenda. Wameblock wewe simu, umekuwa mteja, lakini simu yako imeharibika. They have moved on. Power is temporary. Tulikuwa naongea mambo ya Kenyatta, Kenyatta wa pili, naongea mambo ya Uhuru. Power is temporary. Tumia tu power vizuri tu kuserve watu. Just serve the people. Mimi naona viongozi wenzangu wanakuja wananikashifu hapa. Ni kama Natembeya amekuwa gavana kwa miaka 20. Nimekuwa kwa ofisi just for 2 years. Miaka 2 peke yake. Lakini unajua kama angekuwa anakaa kwa kaunti, wangekuwa wamejua Natembeya amefanya nini. Lakini sasa kama huko na mimi siwezi kuja kwa matanga nikwambie nilifanya hii, nilifanya hii, huyu mama anasikia kama nikisema kama nilicheka hospitali. It's completely irrelevant. Na kama walifanya kazi usipige kifua, wacha wananchi wenyewe waione. Ama namna gani? Yeah, maana kama kuna barabara watakanyaga barabara. Si ndio? Kama kuna ofisi umejenga watakuja wataiona. Kama umepeana maziwa kwa watoto wanaona watoto wanakwamba hiyo maziwa yanatoka wapi? Inaonekana, you don't have to say. Whatever has been done is self-explanatory. Ningependa
Cha DCP. Hiyo chama tunashikana na Wiper, chama ya Kalonzo Musyoka, tunashikana na chama ya Matiang'i, tunashikana na chama ya Eugene Wamalwa na wapinzani wote. Kazi yetu sisi hatutaki kujua ni nani atakuwa rais kwanza. Shida ya Kenya ni yule rais ambaye ako hapo. Unasikia wanatuambia ati upinzani hauna agenda, ati sisi kila siku tunasema Ruto must go, ati hatuna agenda. Sisi tuko na agenda kubwa. Niwaambie agenda yetu. Agenda yetu ni moja, ni hiyo Ruto must go. Hiyo ndio agenda yetu. Sababu hatuwezi anza kuambia ati tutawaundia barabara, ati tutawaundia NHIF na huyo mtu bado ako hapo. Shida yetu ni William Samoei Ruto, na agenda yetu ya kwanza ni Ruto must. Yeye akishaenda sasa ndio tutajua aliiba nini, alifanya nini, alifanya, ndio tupange Kenya. Lakini unaweza ahidi wa Kenya ati unaenda kuunda barabara. Barabara yenyewe jamaa aliuza. Hii barabara ya kupita hapa Mombasa Road, wanaunda barabara, lakini unalipa pesa ndio unaendesha kwa hiyo barabara. Ni ukweli. Barabara ya kuenda Nyamenda kule China kukopa, ati sisi tukitaka kwenda nyumbani Christmas, sisi Waluhya tunalipa barabara kwenda kwetu. Nyinyi mtakuwa mnalipa, mnatokea hapa ndio mnakuja hapa. Kutoka Nairobi mpaka Mombasa, gari moja inalipa 6,565 shillings. Sisi tunamwambia we are not interested in that deal. Afadhali barabara vile iko hivi na tusikuwe na deni yoyote, kuliko tujiwekee deni. Kumbe ni kampuni yake ameenda kurejesta kule nje, anakuja hapa tulipe deni for 30 years, yeye na watoto wake wakule jasho yetu. We must rise. Tushikane Zambia, tushikane sasa. Ukae ngumu, kushikwa utashikwa, usiogope. Sawa, wewe ni mwanaume. Basi mimi nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki.